Vitabu hivi shehena na shehena limeletwa kugaiwa shule za msingi zote hapa mjini Kaliua na sekondari zote zilizopo hapa mjini Kaliua. Vitabu hivi serikali imepiga marufuku visionekane hapa nchini. Hatuna maadili ya kufundisha watoto wetu mapenzi ya jinsia moja. Lakini aliyeleta ni taasisi ya Athumani Kapuya Foundation, ipo hapa Kaliua, makao makuu yake hapo Dar es Salaam, ana ofisi hapa Kaliua, ameleta vitabu hapa, ndio msaada tumetaka huu. Huyu mtu tumkamate akae ndani mpaka tupate mwelekeo wa jambo hili. Huyu kama anaumwa huwa mnapiga pingu, watu wanakaa amelazwa hospitali lakini ana pingu, si ndio? Hii taasisi hii isionekane tena hapa Kaliua, lakini Tabora nzima yote na wilaya zake isionekane ikifanya kazi. Maana yake tumeifunga na tumeifuta hapa Kaliua na Tabora yote kwa ujumla. Tumefuta taasisi ya Athumani Kapuya Foundation isionekane ikifanya kazi.
Vitabu hivi ukiangalia takwimu viko zaidi ya 8,000. Ni vitabu vingi. Na vitabu ambavyo vimechambuliwa vikapatikana vina maudhui ambayo hayafai ni zaidi ya 240. Kwa hivyo kama ambavyo imeelezwa na maelekezo aliyotoa mkuu wa mkoa, tutaendelea kuchukua hatua na tutasimamia yale maelekezo yote.
Lakini pia kulikuwa na utility gloves zile za kuvaa, na zenyewe pia zilikuwa zina contain cancer and reproductive harm and birth defects, ambayo na zenyewe tulizikuta. Na kulikuwa na pads, hazikuonyesha kama kuna shida tulivyokuwa tumeziangalia, lakini of course hazikuwa na shida. Na vitu vingine kama chemical compounds zilikuwepo nyingi.
Kapuya Foundation tumekuwa nayo kwa muda mrefu, na kwa kuwa sisi hatukujua kinachoendelea, tuliamini ni watu ambao wamekuja kusaidia. Lakini kwa tafasiri hii ambayo leo tumeshuhudia kupitia vyombo kwamba Kapuya Foundation watakuwa wameathiri sehemu kubwa. Nitumie nafasi hii tu kuomba rai na wananchi wengine kwenye maeneo mbalimbali ambako imetolewa misaada. Serikali peke yake haiwezi. Kwa sisi wananchi na watu ambao tumebeba dhamana ya siasa, jambo hili tukalihubiri na kuhakikisha kwamba tunasimamia ili kuhakikisha maeneo yote ambayo misaada imetolewa tuweze kuisimamia.
Yaani vitabu hivi kimsingi ni vitabu ambavyo havina maadili kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Kama mtakumbuka, Waziri wa Elimu aliweza kuvitangaza vitabu ambavyo haviruhusiwi kutumika nchini kwetu. Kwa hiyo katika hii misaada ambayo imeletwa na Athumani Foundation ni vitabu vingi, yani robo tatu ya vitabu vilivyoletwa ni vile vilivyokatazwa. Kwa hiyo yani jamii yetu inawindwa kuharibiwa kama ingefikiwa na hivi vitabu, na maana maadili ya ushoga, mapenzi ya jinsia moja maanake yanahamasishwa sana na hivi vitabu. Kwa hiyo jamii yetu mmomonyoko wa maadili ungeweza kuwa kwa kiasi kikubwa sana. Mimi naendelea kusisitiza kwa walimu na mamlaka zote zinazosimamia elimu ni kuwa macho na makini na misaada yote inayotolewa. Yaani kabla ya chochote kutumika ni lazima vipekuliwe na kuhakiki kama kuna uthibitisho toka mamlaka zinazohusika kwa kitu chochote kutumika katika mashule.